Mkurugenzi huyo amesema kwa kutambua umuhimu wa soko hilo, baraza limelenga kulifanyia ukarabati ikiwemo kulipaka rangi, kuliezeka na kuimarisha miundombinu ya usambazaji wa maji safi na maji machafu katika soko hilo. Aidha, amewataka wafanyabiashara kuwapa mashirikiano katika kuimarisha usafi sokoni ili kulinda haiba ya soko hilo kwa wageni na wenyeji wa mji wa Zanzibar.
Tumeamua Baraza la Manispaa Mjini kuhakikisha tunaliboresha soko letu la Darajani, hususan kuhakikisha kuweza kuliezeka kwa yale maeneo ambayo yanavuja. Tayari taratibu zote zimeshakamilika na tumeanza kwa upande wa kupiga rangi, na tutapiga rangi paa lote, tutapiga rangi maeneo ya ndani na tutaezeka katika maeneo yote yaliyovuja. Lakini lengo kubwa kwanza kuliweka soko letu liwe na haiba nzuri na yenye kuvutia kwa sisi wenyewe wakazi pamoja na wageni.
Kwa upande wa wafanyabiashara wa soko hilo wamesema juhudi zinazochukuliwa na Baraza la Manispaa ya Mjini katika kuimarisha miundombinu ya biashara sokoni hapo ni za kupongezwa, huku akiwataka kufika mara kwa mara kusikiliza changamoto zinazowakabili.
Kwa huduma ya soko letu kwa mheshimiwa, yani ni mfuatiliaji wa nyanda zote, umeona, mwenye kuwe ambaye mtu haelewi, umeona, ataona kama hii ni kero, umeona, lakini mwenye kuelewa, haya ndio mafanikio tunayoyataka, umeona. Maana mheshimiwa ni mfuatiliaji kila sehemu. Kwa hilo tunashukuru Mwenyezi Mungu amzidishie umri mrefu, azidi kufanya kazi na sisi wafanya biashara.
Ambalo soko hili linaonekana na watu wengi, wakubwa wengi, wananchi wengi. Kwa hiyo tunaliweka sawa na tunajitahidi kila wakati kulisafisha, ambapo mbele kama unavyoona mizigo mizigo kama hiyo wanakuwa wanatuwekea, lakini tunajaribu kuwaambia watoshe, wasiweke, ili liwe open, liwe wazi na usafi.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, ni Shadia Mohamed, ZBC.